Madhumuni yetu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushawishi na kuwapa nasaha watumishi wa umma kuweka kinga rasilimali za serikali zilizoko chini ya usimamizi wenu. Sheria ya bima sura namba 394, sheria ya manunuzi PPRA, sheria zingine za fedha za matumizi ya fedha za umma zinataka mali za serikali zilizoko chini ya watumishi wa umma zilindwe kwa wivu mkubwa. Na naamini baada ya masomo haya, mafunzo haya, watumishi mtashauri viongozi wakiwemo katibu tawala, akiwemo mkuu wa mkoa kuweka kinga kwa mali za serikali. Mali za serikali ni zipi? Mali za serikali ni magari ya serikali, shule na vifaa vya shule, madaraja, miundombinu za maji, barabara, mazao, mifugo na watumishi wenyewe, wananchi au watumishi wenyewe kwa maana ya watu. Hawa wote wanahitaji bima za aina mbalimbali. Vitu hivi vile vile vinahitaji bima za aina mbalimbali, na bima itawekwa tu kama kuna mtumishi amediriki, ametoa nasaha kupitia dokezo kwa mkuu wa mkoa au kwa katibu tawala kwamba gari hili au mtambo huu wa serikali unahitaji kinga ya bima ili ukipata majanga kampuni za bima zitulipe badala ya kutafuta bajeti za serikali.
2022/23, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 387 zililipwa kwa wananchi, lakini kwa mwaka 23/24 ni bilioni 488 zimelipwa. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba kampuni za bima sasa zinalipa wadau pamoja na changamoto zilizopo. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba wadau na wateja wote wa bima, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ipo kwa ajili yao.
Mpaka mwaka 2023 ambako tuna taarifa zake, mapato ya bima kwenye kanda hii tuna bilioni 57. Na katika hizo bilioni 57, bilioni 40 zote zimepatikana katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza sisi tunachukua kama ni sehemu ambako ni hub ya au ni kitovu cha ukuaji wa sekta ya bima katika kanda ya Ziwa. Na kwa misingi hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zote zilizopo, lakini pia tunatembea katika maono ya Mheshimiwa Rais, lakini maono ya kamishna wetu wa bima na maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi ngazi za vijiji, ngazi za vitaa, ngazi za kata.
Ikumbuke kwamba elimu ya bima kwa mifumo yetu ya nchi ya Tanzania, yani ni kama vile elimu ya sheria, imefichwa sana, haiko wazi. Na nafikiri wengine wote tulioko humu ni watu wachache sana ambao wamekutana na bima kwenye elimu yao, wachache mno. Kwa hiyo inatulazimisha sisi pamoja na ninyi hususan TIRA kutoka huko mliko ofisini ili kuileta hii elimu kwa wananchi. Labda kwa mwenzangu hapa Toyota hapa mjini tuna maeneo ambayo yana population kubwa sana, ukianza na Buhongwa ukiendelea kuja huku mjini, hata ungeweza kuweka tu gari ambalo lina speaker siku nzima likaongea kuhusu bima, faida za bima, umuhimu wa bima, pasipo wewe kuwepo, ukaendelea kuongeza awareness ya wananchi kujua thamani ya bima kwenye maisha yao, kwenye shughuli zao, kwenye afya zao. Naamini hili pengo ambalo tunalisema itaongeza uelewa wa masuala ya bima. Lakini vile vile kwa elimu ya kidato cha sita kuna lile somo tunaliita GS, General Studies. Tumejifunza tu vitu vingi kama sijui mmomonyoko wa udongo, uharibifu wa mazingira, lakini huoni kabisa bima, wakati bima ni fedha. Sasa pengine hata ninyi mnaweza mkaenda mbali zaidi kuona ni sehemu gani kwenye mitaala ya nchi yetu tunaweza tukaificha hii concept ya bima, ili walau mtu yeyote anayefikia elimu ya kiwango hicho anakutana na bima. Kwa nini? Kwa sababu bima inakurudisha pale ulipokuwa pindi unapokutana na majanga. Lakini watu wengi wameishia kulia na kuumia kwa sababu kwanza hawana elimu ya bima.
Swala la elimu bado liko nyuma kuhusiana na faida za bima, umuhimu wa bima. Kwa maana chochote kile unachokimiliki ambacho kikipotea kitakuathiri kiuchumi, kifedha, unatakiwa kikatie bima.
Sisi kwa upande wetu kama Bima Afya Tumeshaanza utekelezaji wa zoezi hili kwa kuanzisha bima za aina mbalimbali ambazo ipo sekta rasmi, sekta isiyo rasmi, wapo kuanzia watoto wa chekechea au awali hadi kufika vyuo vikuu, familia na mtu mmoja mmoja ambao vinaitwa vifurushi, lakini pia kuna bima za vyuo, lakini kuna bima ambazo sekta rasmi kwa upande wa watumishi wa umma na watumishi wa kampuni binafsi ambao pia watajiunga kupitia utaratibu ambao umeelekezwa katika miongozo mbalimbali.